Hello, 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 rafiki. Umebarikiwa sana. Wewe ni wa baraka kwenye maisha yetu na Next Level Mentality tunafurahi sana kuwa sehemu ya familia hii. Ni sehemu ya tatu ya episode muhimu sana ambayo tumeendelea kuwa nayo. Naamini episode zilizopita zimekuwa pamoja na wewe na umekuwa ukijifunza sana na zaidi. Sasa episode hii kwenye part ya tatu, najua Mungu atajifunua kwa namna tofauti sana wakati mtumishi wa Mungu anapoendelea kufunua kile ambacho amekusudiwa na Mungu kizungumza siku ya leo. Umebarikiwa sana. Kuwa na sehemu ya kuandika, kuwa na sehemu ya kunoti ili uweze kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Barikiwa. Share link hii na mtu ambaye unadhani anafaa kusikiliza mafundisho haya. Ubarikiwe mpaka ushangae. Amen.
Kumwokoa nani? That's another question. Nani anaokolewa pale? Ni yule mtu ambaye imani yake imekufa inazungumziwa? Hapana. Ni nani? Muhitaji. Kwa wokovu pale ni kuokolewa kwenye nini? Uhitaji. Muhitaji na kuokolewa kutoka kwenye nini? Mahitaji yake au uhitaji yake. Kuna lilobaki?
Which works?
Eh? Kazi zipi pale? Ni mwenendo wa upendo. Ndo anachozungumziwa pale. What is? What is dead faith? Ni mwamini ambaye hadhihirishi matendo ya imani. Yani, I'm saved by the love of God, but I cannot love brethren. Hiyo maana yake my faith is what? Dead. Dead maana yake you are not displaying your true nature in Christ, which is love. Yes? So.
Good. Ngoja nipange kichwani 2 seconds. So, what is the benefit umesema ama imesema Biblia rather? Clothes and daily food, basically what we need. That is the benefit. Sit. Like the question here, what kind of benefit, what kind of profit?
Yeah. Profit is supply of the need.
Supply of the needs, right?
Yes, yes, yes.
Alafu, kuna siku hapa, sio kuna siku, we always talk about how salvation does not give you a car. Salvation does not give you beautiful clothes. It saves you from the weight of sin. It gives you peace. It gives you that willingness to serve God and to, yeah, all that good stuff. Sasa, when you say the benefit is hizi na ni leo, doesn't it go back to that contradiction? Isn't it a bit contradicting? Ama, of course it isn't.
It's not contradicted.
I'm sure you can explain why it's not, but now I don't know.
It is love. It is love walk.
Okay.
We're expected as believers to walk out our faith. That's why inaitwa upendo, inaitwa tunda la Roho. That's one of the things God expects us to do because we are believers. Sawa eh? Sawa. That's why faith katika Kristo haijatuweka kwenye isolation. That's why we have the community of believers. Basically to show love. Sawa eh? Sawa. Kwa hiyo it's not talking about salvation gives you that. Now nazungumza maana yake, nilikuwa namaanisha ni kwa maana yake nikiokoka napata nyumba. That's not what he's saying. Basically, like getting a car is not a need basic. Si ndio? Si ndio? Lakini hawa watu wana mahitaji. Ndio anachozungumza. Because that's love walk. Tumekuwa tukisema mara nyingi kama ulivyosema hivi, when you get saved, it helps you to serve God. How do you serve God? By serving man, basically. Au unamtumikiaje Mungu? Baba nakutumikia, yuko wapi nikupambe? We see how you are committed to serving God by commitment to serving men. That's the product of salvation. So what do you give out of that will be those sustenance ambazo mtu anaweza akavihitaji. Sawa? Sawa. Lakini okay, nimeokoka sasa na magari. Naokoka nipate magari? No.
No. So love walk, which means I am born out of love. God loved the world that he gave. Ame sacrifice for him, for me. That's why I don't have selfish mentality. I consider others. Now, huwezi kwa sababu umeokoka amsubiri sasa Eric auze gari lake aziwe mbili, anunue, auze gari lake kubwa, anunue ndogo ili anigaie moja. Just for the sake of kunigaia moja. Kwa nasubiri nimeokoka. Asante kwa kanisa hili. Wana magari sana, wananigaia moja. That's not the essence of salvation. Si ndio eh? Si ndio? Yes. Kwa hiyo hatusemi sasa naokoka ili nipate magari. That's not the issue. The issue is salvation. But as effect, we walk in love. Walk in love is I consider other believers. Lakini imagine mtu anaokoka ili akiokoka watu wampe magari. No, Biblia haifundishi hivyo. Ndio maana tunamsaidia mtu ambaye yuko kwenye uhitaji. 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 Sasa wewe mwenye kuhitaji, huwezi kulazimisha upate uhitaji kwa sababu wengine wanafanya kazi ili upate kusaidiwa. No. Ni circumstance ndio zinaweza kusababisha mtu akaangukia kwenye uhitaji. Na practice kwenye maandiko kabisa. Kulikuwa na shida, mvua ilileta shida, ukame ulikuwepo wakati wa Gabo, kanisa likakusanya mahitaji, likapeleka kanisa la Yerusalemu. Kwa nini? They were in need. Sio kwamba walikuwa wanalala. Kwa mfano, kwenye Thesalonike, Paulo anaandika kwa kanisa hilo, asema watu wasiwe busy bodies. Busy bodies ni watu wanaohangaika na mambo ya watu wengine, they don't work. Akasema tumeonyesha mfano tukiwa tukifanya kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii haitaashua ya kwamba lazima utakuwa supplied. A lot happen in this life. Si ndio? I may be very hard working, but imagine nyumba yangu imebebwa na mafuriko. Sina necessity zozote. Umeelewa sasa eh? So the community of believers walk in love, they supply. Lakini hakuokoka ili kwamba nyumba yake ikibebwa na mvua ndo wapate mahitaji, waletewe magodoro, kanisa limjengee nyumba. That was not the reason. What if you don't get those problems? Umeelewa eh? Tena unaweza kujikuta wewe ndo unaye supply, nobody is supplying to you. Sasa kama una kila kitu kiko fresh nini, mambo masachu set, kila kitu umejipanga eh? Unaona unabadilisha magari matatu, manne, matano. Sasa ni lini utakuwa na shida ya gari? Itakuwa na shida ya maombi. Na unaweza kuwa na shida nyingine, imagine umeumwa, the church wakakuombea ukapona. Umeona? Okay, what if haujaumwa, haujapata shida ya gari, inakuwa umepungua kwenye wokovu? Hapana. So that's not the major reason we get born again. We born again means my sins are forgiven. Sawa? Yeah, kwa hiyo tunasema the reason you came to Jesus is not that you have a car. That's not the reason. Sawa? Tumeelewana? By the way, hata huyu akiwa supplied, hatoki kwenye umaskini. Wewe ukinigaia mchele wako ndio umetoka kwenye umaskini. Kwamba na njaa. Unaona?
So akisema kwamba
Yeah. Sijamaliza, unajua sijamaliza kudiscuss hii. Yeah? Wewe ndio una interrupt. Sio tumalize.
my bad. No, nilikuwa okay, sawa basi.
Ehe. Hebu uliza nione kama tuendelee au tuendelee.
Okay, so yani ni kwamba tu the math is not mathing.
Ehe.
Kwamba save who? The one in need, a believer, right?
Yes. Yes.
James 2:15, right?
Eh? Mm-hmm.
That's the who is being saved, the one that is in need.
Yes.
Alafu ukisema what kind of benefit getting what you need.
Mm-hmm. Mm. What? Mimi sijasema benefit tangu nianze hapa.
Lakini profit, sorry, mimi hapa ndo nimefanya translation in my head.
Ehe.
Kwa sababu tunaongea Kiswahili alafu mimi hapa na translate into English, my bad.
Sawa. Tumesema si uchukue profit, eh?
Aya, profit. Let's talk. Okay.
What profit?
What profit?
Mm.
Getting what you need, right?
Yes, getting the need of this, not what you need, the need of this believer ambaye ana changamoto, not what you need.
Aha. Then hiyo math ime math, I'm done.
Usijiweke pale. Stay with the person who is need here. Yeah.
Okay, sawa sawa.
It's not talking hawa context hapa sio watu wote. Context ni kwamba mtu wenu ana shida. Msimwambie kaote moto. He need food, he need clothing. This is a person in need. Anafundisha walk, love walk hapa among believers in need. Yeah. So it is not like general what we need. So, sawa eh? It's not about, oh, kumbe ulikuwa unachanganya yote na sisi tunatuweka huko saved so that we can get what we need. So this context, saved is not salvation.
Sio wokovu uliopokea ulipomwamini Yesu. It's talking about condition of a believer. Nimesema hivi, neno sozo halitumiki tu kwa ajili ya kuokoa kwenye dhambi, ni general term. Hata mimi ukinikuta na nazama wakati wa mafuriko ukanishika mkono, umenifanyia nini? Sozo. We can call it she did to him a soteria. Sawa eh? So ndo maana context ndo inakuambia does this salvation from sin or salvation from any other thing? Ni kwa katika dhambi au kwenye context ni nini? Ndio maana nikasema to remain na context. Kwa context ya James hapa anasemaje? Mtu wa kwenu ana mahitaji. Ukimwambia nenda kaote moto, Bwana akubariki uwe na amani, itamfaa nini? Maana yake itampa which kind of profit? Does that profit him go and get warm? Inamsaidia huyo mtu? Ni faida kwake? Okay. Does that save that person? Na mind you, amesema ndugu wa kwenu. So this can be all our believers. Si ndio eh? Mwenye uhitaji na mwenye vitu vya kutoa. Umeelewa sasa eh? Yeah, so it's not talking about, ndio maana akasema math azikubali kwa sababu uligeneralize hii, lakini it's talking specific these people in need. Yeah. Kwa yale maneno ya kumwambia nenda kaote moto itamsaidia nini? Umeelewa sasa? Itamfaa? Nenda kaote moto. Just go and get warm. So, thank you sister. You said I should go and get warm. Hebu angalia jamani. Nenda kaote moto. Asema, okay, niote moto wa kuni gani? Kuni zenyewe za kununua. Sawa eh? Kwa hiyo umeona matendo pale? Kwa matendo pale, imani pasipo matendo. Matendo gani pale? Ni matendo mema ya nani? Muamini. Kwa nini? Kwa wahitaji. This agree with the many parts kwenye Biblia. Si ndio eh? Hebu tufanye corroboration kidogo. First John, waraka wa kwanza Yohana 3:16 hadi 17. Hebu tuangalie maelezo kidogo hapa. Waraka wa kwanza Yohana 3:16 hadi 18, sorry. First John 3:16 to 18. Anasemaje? Katika hili tumelifahamu pendo. Angalia upendo tunajifunza kwetu eh? Tumefahamu pendo kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Angalia, he gave his life for us. Kwa alikuwa anatuwaza sisi. That's God walking in love. Si ndio eh? This is not us, it is God. Akasemaje? Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Sasa ukisoma kwa haraka kuutoa uhai wetu, maana yake we die for people. Read the context. Ukisema tu kufa kwa ajili ya watu tukajilipue, angalia John ameelezea kwenye verse 17 na 18 nini maana ya kutoa uhai kwa ajili ya wenzetu kama Kristo alivyoutoa uhai. Kwa Christ literally died. In the death of Christ we learn sacrifice. Vina vimekaa. In the death of Christ we learn sacrifice. Kwa sisi hatuendi msalabani, mimi siendi msalabani kwa ajili ya Eric. Ina make sense eh? Au Eric akiwa na shida sijui. Lakini I can sacrifice for him. Sacrifice maana yake what benefits me. Si ndio eh? I'm not going to enjoy all of it. Napunguza kiasi cha furaha yangu kwa maana mahitaji yangu. Nikasema ndugu yangu, nilitaka nile wali, nile milo mitatu, nitakupa moja. Is that a sacrifice? Hiyo ndo ameita dying for others. Kwa sababu 17 amesemaje? Lakini mtu akiwa na riziki, kwa ameexplain pale pale kabla hatujapotea tukajua. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia, ameita riziki ya dunia eh? Riziki ya dunia, turudi kwenye Yakobo. Nguo, chakula ni riziki ya dunia. Umeona eh? Akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji. Kumbuka pale the need eh? Akamzuilia huruma zake. Anasema, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake? Maana huyu mtu haelewi how to walk out the love of God. Mimi ningejibu umekaa vibaya. Ko John anaongea kama nani?
James. Lakini yeye hasemi matendo, amesema upendo wa Mungu unakaaje ndani ya huyu mtu ambaye anazo riziki. Ameanza na anazo riziki. You have what to give. Si ndio? But you see a brother is struggling or a sister is struggling, but you choose to avoid to support. Anasemaje? Upendo wa Mungu umekaaje ndani yako? Kwa James na John wanaongea lugha hii moja. Anasema imani yake, si ndio? Imani pasipo matendo imekufa. Hapa anasemaje? Upendo umekaa vibaya. Upendo umekaa vibaya. Imani imefanya nini? Imekufa. The same thing. Sababu he's talking about the needy. Angalia, asemaje? Watoto wadogo tusipende kwa neno. Na hapa watoto wadogo anazungumza believer who are immature. We expect mwamini aliyekomaa kwenye tukio kama hili upendo ukae vizuri. Pendo la Mungu li shine out. Asemaje? Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, but with action, bali kwa tendo, which is the truth. Sasa Mungu alivyotupenda hajatupenda kwa ulimi. Sema akaja pale, wow, I'm the world. Mwah, I love this world so much. Do you feel me? Na mnakufa na dhambi zenu. I love you so much. I can't just wait to meet you again. See you. Jehovah is talking on the clouds. Yeah, I love you so much. Anasema dhambi zenu zinawakalia kooni. Aifanyeje? Mungu hana haja. Nasemaga hivi, Mungu hana haja kusema I love you, because upendo wa Mungu ambao ni true love ni action. So God did not say I love you, he did I love you. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, akaja mawinguni akasema I love you so much. Mwah! Imagine. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akapenda kwa tendo, ambayo ndio kweli. Mimi nakwambia kuna wanawake wanapenda kuambia I love you hata kama wasiposaidiwa chochote. Mbona uniambii? Ameletewa kila kitu. Mungu awaponye wanawake kwa jina la Yesu. Nimesema kwa sauti ya chini. Imagine Eric, you bring everything. You do everything. Unamtoa na out, anakaa anasikilizia pale. Mbona usemi? You don't say, you don't say. Wewe ni nani yangu hapa. Leo mimi kuna siku umelala njaa? Hapana. Kuna siku umevaa vibaya? Hapana. Kila unachoenda kununulia, nakupa mahitaji yote. Nasema sasa mbona unalazimisha ni kwa simesha si, mama nani sinakupenda. Sema sasa mbona usemi? Watoto wadogo msipende kwa nini? Kwa neno la ulimi, bali kwa nini? Kwa tendo. Wanawake wale watakwambia sitaki tendo peke yake, nataka na nini? Na maneno. Wanaume tujitahidi kutoa maneno. Wala kwa kweli tukiwanyima maneno tutakuwa nini? Wa binafsi. Idraft tu message nzuri, sema I love you sweetheart. Hata kama hujisikii vizuri kusema, kwa sababu sio kwa ajili yako, ni mwenendo wa upendo. Una sacrifice pia hiyo, una sacrifice hisia zako. Unasema lakini mbona nakupa kila kitu? Mwambie. Mwambie kwa sababu yeye anataka hicho. Lakini Mungu hajatuambia. Mungu amefanya nini? Hajatupenda kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa nini? Kwa tendo. Lakini unaonaje kupendwa kwa ulimi bila tendo? Are you sure? So yani mimi nampenda huyu mkaka, hanisaidii chochote. Ila kwa kweli, yani asubuhi anakusmootha with maneno mazuri. Evo na amekasirika. Anakusmootha with maneno mazuri. Watu wanaspoiliwa na vitu, unaspoiliwa na maneno. So, unampenda yupi? Huyo anayesema. Nenda. Nenda kaolewe. Nasema sasa nitakula I love you, utakumbuka. Utagundua na tendo ni muhimu. Kwa hiyo you see, yes sir.
So hapo alipoanzia indeed and truth, unaweza ukaielezea kidogo hiyo and truth, kwa sababu naonaga na alisema pia hata worship ni truth.
Yes. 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 Yes, and truth. Yeah, yes.
Unaweza ukaelezea kidogo inamaanisha ni neno au
That's very important. Yeah, yes, ni neno, yeah. Yes. Sasa ili kwanza kuna maneno mawili hapa, indeed and truth. Indeed basically ni action. Si ndio? Alafu neno truth pale ni neno la Kigiriki aletheia, ambayo John anapenda sana kutumia. Aletheia inaandikwa A L E T H E I A. A L E Aletheia, aletheia. Sasa John ni master wa kutumia neno kweli. Neno kweli pale sio kinyume na uongo. Ndo maana tafsiri za leo, neno kweli leo ni kinyume na uongo. Lakini alichokuwa anamaanisha hapa, kweli ni the reality. Isasema this is a real thing. Kwa mfano, wakati anazungumza kwenye worship in spirit and truth, pale pale neno and pale, na hapa neno and neno la Giriki kai pia. Kai sio mara nyingi inatumika kama kiunganishi, si ndio? Kuonyesha kwamba he's talking about two things. Kwa mfano grace and truth kwenye John 1:17, eh? Grace and truth, neema na kweli. Watu wengi wanafikiri unahubiria watu neema bila kuhubiria kweli. No, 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 no. Pale neno and pale au na sio not a conjunction always. Nitakupa mifano ya Kiswahili ya kawaida tu. Kwa mfano nikisema, ngoja nikuonyeshe sehemu ambayo na itatumika kama kiunganishi na na itatumika kama explanation, sio kielezi, inaelezea kile kilichopita. Kwa mfano nikisema rais na kamishna mkuu, na pale rais na kamishna mkuu wa polisi, natumia kama wamekuja hapa, nasemaje? Wamekuja hapa. Tayari ni watu wawili tofauti. Rais na kamishna mkuu wa polisi, hao ni watu wawili tofauti, wamekuja hapa. That's kwenye Greek. Kwenye Greek wataweka neno de, D E, to connect two different things. Lakini Kiswahili na Kiingereza haina misamiati ya kutofautisha unapounganisha vitu vinavyofanana na kitu kile kile kama unakielezea. Kwa ikiweka de, maana yake nini? Rais tofauti na kamishna wa polisi. Iko sawa? Kwa unaweka pale de. Lakini nikisema rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama, nasema wa au a, amekuja hapa, kwa sababu ni mtu mmoja. Nimeweka na tena pale, ndio rais na amiri jeshi mkuu. Rais ndo amiri jeshi mkuu, eh?
Yes.
Si ndio, eh? Sema rais na amiri jeshi mkuu. Wagiriki kwa sababu ya misamiati yao ni nyingi, wataweka nini? Kai. Kwa hiyo naweza nikaondoa neno kai ili nipate tafsiri rais, nikasema rais ambaye pia ni amiri jeshi mkuu. Inakaa? Inakaa hiyo?
Yeah.
Okay, nikisema Neema, tuwe mke wangu, inakaa vizuri, eh? Kwa hiyo Neema, natumia mke wangu sasa. Neema, walio single msipige mawe. Oeni mwaka huu na mwaka ujao. Okay. Ni wala tania tangu kwenye kambi jamani. Kama vijana oeni, kuna upako wa kuoa mwaka huu. Jitahidini usipitwe na anointing. That's a joke. But you can protect the jokes. Okay. Najiungamanisha. Najiungamanisha. Okay. Neema na watoto wangu watakuja kwenye Bible study leo. Hapo naweka nini Kigiriki? De. Okay. Neema na mama watoto wangu. Ngoja nitoe Neema peke mke. Mke wangu, Neema, mke wangu na mama watoto wangu. Nitasema wata au atakuja? Ata. Kwa Neema ni mke wangu, Neema ambaye ni mke wangu na mama watoto wangu. Ile na pale it's talking about the same person. Kwa hii ni description of that. Iko vizuri, eh? Okay. So, kwa hiyo ukisoma kwenye neema na kweli, alikuwa anatofautisha usage ya Musa kwenye sheria na ujio wa Kristo kama ni neema personified, which is the reality. Kwa unaweza akasema, is Jesus grace personified? Yes, perfectly. Kwa nisema neema na kweli, neema kai grace kai truth. Nisema hivi, neema ambayo ndo halisia, reality, imekuja kwa njia ya Yesu Kristo. So it's no longer objects, it's no longer figures, it's a reality. Yuko mtaani.
Kile ambacho Musa amesema kwenye sheria, huyu anaonekana. Ina make sense, eh? Na imeleta contradiction. Ngoja niseme kitu cha ajabu kidogo. Imeleta contradiction hata kwenye fivefold ministry. Hazikutakiwa ziwe five. Kwa sababu soma, naye alitoa wengine kuwa mitume na de pale, wengine kuwa manabii de tena, wengine kuwa wainjilisti de tena, wengine kuwa wachungaji. Hawakuvuta bangi wakasema kai walimu, si ndio? Kwa hiyo pale itakuwa nini? Wachungaji ambao ni walimu au wachungaji wafundishao. Sababu characteristic ya kwanza ya mchungaji ni ability to teach. Sababu kazi ya mchungaji ni kufeed. Imagine you don't know how to teach. Yeremia anaandikaje? Bwana atawapa wachungaji wa upendezao moyo wake, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Umeona, eh? Na ndio maana baadhi ya versions zimeshtuka zikaandika pale, imeondoka neno na pale, ikaandika pastoring teacher. Nafikiri umekutana na version. Kwa pastoring teacher wameamua kuunganisha kama kimoja. Sasa watu wa fivefold ministry wasinipige mawe, versions zinakubali ya kwamba it was supposed to be pastoring teacher. How can you stay with people? Yo, sisi wa pastor sio walimu. Kazi yetu ni kuwabembeleza, ni kuwabembeleza. Kwa mimi ambaye si mpole pole, siwezi kuwa mchungaji mimi. Mchungaji ni mtu mpole mpole. Sasa, no, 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 no. Acha kuweka saikolojia kwenye neno la Bwana. Umeelewa sasa, eh? Kwa sababu ya lile neno nini? Kai ametumia de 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 de, lakini hapa akaweka kai. It was intentional kuweka kai kuonyesha kwamba is teaching has to be seen in this ministry. Si ndio, eh? Imagine your pastor is not teaching. Imagine. Kwa anawalisha majani. You shall feed you. Feed my lamb with what? Grass. So you're supposed to feed what? The word. So a pastor has to be an astute teacher. Vipi kuhusu sasa sisi wenye huduma ya walimu? Msiniulize mimi. Hata mimi sijui umeitoa wapi. Sasa unaona changamoto kwa kai na de. Kwa tukirudi hapa anasemaje? The tendo which is the reality. So to kufanya upendo uwe halisi unaleta kwenye nini? Tendo. Si ndio? Deed. Iko sawa? Iko sawa? Okay. Kwa usifanye iwe nini? Inactive. Kwa sababu we learn from Jesus. Ngoja niwaambie sasa. Yesu alipokuwa anasema mimi ni kweli. Kwa mfano turudi kwenye worship pale kwenye sura ya 4 ya John. Sababu nimeuliza space kwenye John pale. Anaposema Mungu anasema Mungu wa maabuduo halisi imewapasa kumwabudu Baba katika roho na kweli. Pale ni kai. So which is the reality. Kwa nini ametumia reality pale? Kwa hiyo sio uongo, kwa sababu he was comparing with what? Mwanamke alimwambieje? Sisi tunaabudu milimani. Umeona, eh? Yesu akasema, akamwambia na nyie Wayahudi mnaabudu wapi? Kwenye temple. Kwa anasema the temple is not reality. Tunakubaliana? It's figurative, si ndio? It's talk of something God has been promising from the Old Testament. Si sawa? So it's not that the temple is figurative of something real which is in Christ. Si sawa? Tunakubaliana? Okay. Nyie hekalu sasa hivi ni nini? Yes, basically sasa hamjui kwamba ninyi ni hekalu. So the reality of what in the Old Testament is now in you. Kwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli means believers are true worshipers. So the real worship happen in the believer. Watu ambao wamefanya nini? Wameokolewa, wamezaliwa upya. Maana alianza kufundisha juu ya maji ambayo ni roho. Anasema anywa historia ya mwanamke. Okay, kwa alianza kuzungumza juu ya, akaanza nikikupa hayo maji hautasikia kamwe kiu kamwe. It's talking about the spirit indwelling.
Si ndio? Kwa hiyo the true worshipper sio mtu anayekaa hivi hallelujah, hallelujah, oh, I feel the presence of God is hallelujah, na hajamwamini Yesu. That's not a worshipper. The moment you are born again, you become a true worshiper because you have the Spirit of God in you. So worship is the activity of the sons of God. Sawa? Wenye roho wake ndani yake. Ndio maana Yesu alifundisha pale worship wakati hakuna kinanda, hakuna keyboard, hakuna sauti ya kwanza, hakuna sauti ya pili, hakuna kwaya. Ilikuwa ni kisimani. Iko sawa? Watamwabudu Baba katika roho na kweli. I'm not discrediting singing. Singing will be expression of what you are and what you have in Christ. Si ndio? Singing the expression of worship is not worship itself. Worship is first your identity. Na worship basically una acknowledge kile ambacho umeshapokea katika Kristo. Nyimbo zinaitwa za worship ni za uongo. Sema vijana wengi, nyimbo za kusifu sasa. Vijana wengi sana wamemuasi. Hiyo ndo za sifa. Nani amewaambia nyimbo za kuabudu ni tembo? Sasa sungie za kuabudu. Vijana wengi sana wamemua. That's not worship. Worship kwenye Waebrania anasemaje? Midomo iliungamayo jina lake. Hiyo ndo dhabihu za sifa. Kwa hiyo, okay. Sasa worship is a very wide subject. Nimefundisha siku 12. Kwa hiyo naomba nisiwatwishe mizigo. Lakini worship start with a person becoming a believer first. Ndio inakuwa nini? Anakuwa nini? Worshipper. So a true worshipper simply, kama unaweka hesabu, a true worshipper is a person indwelt by the Spirit of God. Si ndio? Kwa ni muamini, si ndio? So are you a believer? Yes, hiyo ndio true worshipper. True worshipper sio mtu anayenyanyua mikono sana. Ni a believer. Simply, yes. Kwa sababu yule mwanamke alitakiwa aamini. Sawa? Kwa alibadilisha, it's not about location, it's about identity. True worshipers. Kwa hiyo anasema kinachofanyika kwenye hekalu, ungejua about me, usingewaza hekalu, usingewaza mlimani. Kwa kuna watu leo wanafikiri worship is primary in the church. The church we are going to express our worship to God ambao tumemwamini. Sawa? Sawa.